Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo
Bana poa poa. Bana shukran sana.
pongezi, Sumu inafanya poa sana kitaa.
Bana shukran sana.
Sasa nizungumzie Gabo, tunakufahamu kama mwigizaji. Imekuwaje kwaje ukaingia kwenye hizi issue za majaji? Uliwahi kuwa dancer au kabisa?
Haina maana kila mwenye taaluma ya kitu ndio anaweza akasimama, kwa sababu mtu aliye kucheza mpira ndio kesho awe kocha. Haina maana. Makocha wengi sana mpira hawajawahi kucheza, umefahamu? Kwa hiyo mimi kuwa moja kati ya majaji wa watu wenye taaluma ya kucheza haina maana tu kwa sababu mimi niliwahi kucheza, ingawaje mimi kucheza naweza, unifahamu vizuri, lakini nimekuja kusimama kwenda kuchagua usahihi au kuchagua kitu ambacho kina kweli ya kweli. Ingawa kweli nyingi zinawekwa sehemu ambazo hazina kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu nimeipokea fursa hii na nimeipokea kwa mikono miwili, kwa maana ya kwamba kuchagua kipaji ni kitu kimoja chepesi sana ikiwa hasa wewe mwenyewe una kipaji husika.
Katika kufanya ujaji wako utazingatia nini katika kundi ambalo utakuwa unalifanyia ujaji?
Cha kwanza skills. Skills cha kwanza. Cha pili nidhamu. Lakini cha tatu kuwa na wito wa kile unachokifanya. Unajua kuna mtu anaweza kuwa anafanya lakini kama anasukumwa, lakini kuna mtu mmoja ambaye unaona anafanya, unaona huyu ndiye. Unaonyesha nafahamu. Kuna watu wengi tulio kuwategemea sehemu nyingi sana ndio kaona watafika mbali, lakini hakuwahi kufika mbali. Vibaya kuwataja majina, ushanifahamu vizuri. Lakini ukiweka skills alafu ukiweka nidhamu, ushapo kile kitu ambacho kinafanywa, ni vitu fulani, ni vigezo vikubwa sana, ingawaje ukivitamka unatamka katika udogo.
Tarehe 28 dada yetu Wema Sepetu anafanya uzinduzi wa movie yake pale Mlimani City pamoja na msanii Van Vicker kutokea Ghana.
Yeah.
Unahisi kitu italeta mileage gani kwenye Bongo Movie?
Ukiachilia mbali kukimbilia tu kuleta mileage, lakini unaweza ukatizama hii movie haikufanywa jana wala juzi, kama watu wanavyofikiria labda imefanywa mwezi ulioisha. Hapana, isipokuwa kikubwa ni wana industry kujisifia au kujipa hongera kwa namna ambavyo hizo ni hatua, unajua, kwa sababu hatukuwahi kufikiria kama ingewahi kutokea movie kama Dar to Lagos ikaja ikatokea, sio? Kwa hiyo kinapofanyika kitu hasa kwenye taaluma ambao watu wapo ni kitu cha kujisifia. Yaani kuangalia kwanza sifa kubwa, kwa sababu hayupo anaotamani kufanya kibaya, hayupo. Kwa hiyo kutizama kwamba namna ambavyo mtu ameweza kuthubutu, kumpongeza, kuna uwezekano Mungu naye akatia baraka nawe kesho akafanya kikubwa zaidi.
By the way, kuna story ambazo zimekuwa zikizungumziwa mtaani kwamba ninyi mnakuwa tayari mnakuwa mmeshateua washindi wenu. Hii inakuwa
Hivi vitu vimezoeleka sana. Unajua kibongobongo bado chochote kitachofanyika kitaonekana kifanyika katika usahihi. Sasa sina uhakika na hilo kwa sababu nimeshawahi kushiriki kwenye kujaji vitu vingi kidogo, kucheza, kuimba, nimeshawahi kushiriki, sawa. Kwa hiyo sikuwahi kukutana na hichi kitu, sikuwahi kukutana nacho, na sidhani kama ama bwana wanaweza kuwa wamefanya hivyo, sina uhakika. Yes. Yeah. Okay.
Yeah, labda kwa kumalizia mwaka 2018 tumtegemee Gabo wa aina gani? Tutegemee project ngapi mwaka huu?
Au ukiachilia mbali kutegemea project ngapi, lakini kuona tu mabadiliko, sababu watu wanahitaji mabadiliko. Watu wanakujua kwenye kuact, so wakiwa wanakuona unakwenda unabadilika, kwao inakuwa faraja kubwa sana. Kwa watu wategemee kuona mabadiliko, ingawaje hayawezi kuvuma tu kama upepo, hayawezi kuwa kwa haraka kiasi hicho, lakini inategemea na mchango wa nchi, mchango wa wadau, yanaweza akasogea.
Yeah, kuna mpango wote wa kuanzisha academy za filamu Tanzania?
Hicho ni kitu kikubwa sana, kitu cha serikali.
Yes.
Kwa mtu mmoja sidhani kama anaweza akakiweza kwa haraka haraka, lakini fikra za watu zimejaa mawazo hayo.
Okay.
Yes.
Na wewe ni msanii wa Bongo Movie pia.
Shukran.
Inakuwaje kuhusu kufanya collab na wasanii ambao wanatokea international?
Ufanyaji unajua kila mmoja anataraji kufanya mambo mazuri na mambo makubwa, kila mmoja. Sasa kwenda kuyafikia hayo mambo yanahitaji uthubutu. Utafahamu? Na pia mtu hawezi kusema tu nimewahi kufanya hivi. Hata kama Wema zamani angesema kama aliwahi kufanya movie na Van Vicker, leo isingekuwa ina mashiko. Lakini ni mwaka umepita, unajua. Kwa sababu hata sisi sio kama hatujawahi kufanya, au mimi kama sio sijawahi kufanya. Mimi nimefanya movie na wasanii wakubwa. Kwa hiyo unasubiri tu wakati mwingine ifikie hatua kitu kiweze kuwa surprise kwao.
Yes.
Shukran sana.
By the way, umekuwa ukishiriki mara nyingi katika Umekuwa ukizingatia
Kitu cha kwanza kwenye mazingatio ya kitu, ukiachilia wito wa kile kitu, ni kipaji. Ukiachilia wito wa kile kitu ni kipaji. Lakini kipaji kinakwenda sambamba na tunasema inaitwa nidhamu. Brother, nidhamu ndio kila kitu sehemu yoyote. Kwa nidhamu ya kile kitu. Ukiwa una nidhamu ya hicho kitu utakuwa una uhitaji. Ukiwa na uhitaji utakuwa una utayari. Ukiwa na utayari utakuwa na uthubutu. Ukiwa na uthubutu utaweza kufanya. Yes.
Kuna sheria yote ambayo inazuia maendeleo ya filamu ambayo ipo ndani ya serikali?
Industry haina sera.
Yes.
Inawezekana hii sera pia ikawa inakwamisha. Kwa hiyo sio wakati sahihi kuzungumzia sana, lakini inawezekana ikawa industry iko kihuni, lakini ingekuwa rasmi inawezekana ingeenda haraka.
Okay, asante.
Okay, la mwisho, shughuli yako yani kama ni jaji, yani maana yake ujaji wako unaishia tu kwenye ujaji ama unapomaliza kama ujaji kuna kitu kingine ambacho kinaendelea wewe kama jaji, au shughuli yako inaishia pale?
Yes, sasa shukrani. Shughuli yangu inaishia kwenye ujaji. Asante. Poa.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.